Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a lahum bi ihsani ila yaumiddin. Baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tupo katika kukumbushana yale ambayo yana faida kwetu, na hakuna jambo zuri mwanadamu kama kuelewa na kufahamu Uislamu wake. Hakuna jambo zuri kwa mwanadamu kama kuelewa na kufahamu Uislamu wake. Vipi utaufahamu Uislamu? Uislamu kufahamika kwake lazima usomwe, na kusoma kwa Uislamu ndo kufahamika ibadati mbalimbali ambazo zimekuzunguka ndugu zangu Muislamu katika maisha yako, ikiwemo swala, zaka, hija, mambo mengine yote haya huwezi kuyajua Muislamu kama hujakaa kitako ukasoma. Lakini leo tukiangalia katika umma huu tumepoteza hili neno au tumepoteza hii nafasi ya kusoma. Kila mmoja hataki kusoma, yani kila mmoja ataka yeye awe shekhe kuliko yule aliyosoma. Yani ndio tumefikia mazingira hayo, yani yeye ndio shekhe kuliko yule aliyosoma, na yule anayosoma akisema, yule ambaye hajasoma anaona yule hajasoma. Yani kwa sababu tuna mazingira ya tuseme kwamba ya ule kwamba mimi Muislamu, baba yangu alikuwa shekhe, mimi nimezaliwa katika dini ya Uislamu, kwa hiyo tumetosheka na hilo. Kumbe kuzaliwa katika Uislamu si kuwa na ilmu. Kuzaliwa katika familia yenye shekhe sio kuwa na ilmu. Kuzaliwa katika familia ambayo ina mtu ambaye alimu si kwamba kutakufanya na wewe eti uwe alimu kama hujasoma. Haya alimuhusia Sayyidina Ali, alihusiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini Mtume Muhammad sallam alimuhusia Sayyidina Ali? Hebu sikiliza wasia ambao aliopewa Sayyidina Ali, na wasia huu na wewe uchukue, ndugu yangu Muislamu, uchukue wasia huu ufanyie kazi. Utakapofanyia kazi utaona faida zake. Nini alimwambia Mtume kumwambia Sayyidina Ali? Akwambia ya Aliyun, ewe Ali, kun aliman au mutaaliman au mustami'an ila alilmi wala takun rabi'an fatahlika. Qultu ya Rasulallah wama rabi'un? Qala aljahilu alladhi la ya'lam wala yata'allam wala yasma wala yas'alu ulamaa an dinihi. Kalia maneno haya aliyohusiwa Sayyidina Ali na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amwambia kuna aliman ya Ali, kuwa mwanawazuoni, kuwa aliman, kuwa mwanawazuoni, wape faida watu, wasomeshe watu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ana madinatul ilmu wa aliyu babuha, aliyu babuha. Kwa hiyo mwambie Sayyidina Ali kuwa mwanawazuoni, wape faida watu, wafaidike, wasomeshe watu, wafahamishe watu dini. Lakini au mutaaliman, au mwenye kujifundisha ilmu, au mustamia ila alilmi, au mwenye kusikiliza elimu. Kama huu sio mwana mwenye kusomesha elimu, basi kuwa mwenye kuitafuta elimu. Ikiwa haiwezekani, kaa wasikilize, sikiliza ilmu, hudhuria katika madarasa hizi, kadarsa mbalimbali zinasomeshwa, ikiwa msikitini wapi, kaa kitako. Leo watu pia nafasi hiyo hawana, yani kule kukaa pia ni sehemu ya kusoma, kwa sababu katika kumi utakaosemwa pale, japo moja ambalo litaondoka na wewe litakuwa na faida na wewe, na litakuwa ni sehemu ya kupata manufaa na ni sehemu ya kukuondoshia wewe labda sehemu ambayo wewe ulikuwa hujui, ni sehemu ya ujinga, itakufuta ule ujinga wako. Lakini watu hawapo hivyo. Sasa Sayyidina Ali anahusiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huu wasia na sisi tuufuate. Tuwe wenye kukaa madarasani, tuwe wenye kusikiliza. Kama si watu hatutaki kusoma, na kama si pia hasi wakati umefika daraja ya kuwa waalimu, basi tujifundishe ili tufike katika daraja la alimu. Ikiwa daraja hilo hatuna wala daraja la kujifunza, hasa kujenga, kama si mimi ni mwanafunzi nachukua kitabu nenda kusoma, au kuna wengine wanafika mahala eti anaona haya, basi kaa darasani, sikiliza madarasa yenye elimu, sikiliza, utapata faida na utanufaika sana.
Lakini wala takun rabian, usiwe mtu wa nne, usiwe katika nafasi hizi tatu zilizotajwa ukawa nafasi yako ya nne, usiwe katika nafasi hizo. Asema vipi? Kwa nini? Ukiwa katika nafasi hiyo utaangamia. Maswahaba wakamuuliza Mtume, asema kultu, nikasema, Saidina Ali akasema, afwan, Saidina Ali akasema, ya Rasulullah, wama rabiu, ni ipi hiyo sehemu ya nne ambayo kama nitakuwa sehemu hiyo nitaangamia? Mtume akamjibu akamwambia, kala aljahilu alladhi la ya'lamu wala yata'allamu wala yasma, usiwe mtu mjinga ambaye la ya'lam, hata kujua, wala yata'allam, wala hata kujifunza ajue, wala yasma, wala hataki kusikiliza darsa, kukaa yeye akawa mustamia, wala yasalu ulama, wala pia kuuliza wanazuoni, hata kuuliza an dinihi, kunako dini yake. Yani yeye hataki lolote, yupo yupo tu. Wayardha lidinihi kullu shay'in yafaluhu bijahilihi, yeye ameridhika na dini yake kwamba yeye dini yake ya Uislamu, basi yeye anafanya kila kitu anafanya yeye kwa ule ujinga wake. Sasa huyu mtu huyu atafanikiwa wapi? Huyu hawezi kufanikiwa, lazima ataingia kwenye hasara, lazima ataangamia, lazima atajitia kwenye matatizo, lakini pia atawatia wengine kwenye matatizo. Sasa ndugu zangu Waislamu, ili kuepuka hayo, lazima tuwe angalau mtu nafasi ya tatu. Wewe uwe mtu mwenye kushirikiana na wanazuoni, uwe mtu mwenye kuhudhuria madarsa, uwe ni mtu mwenye kuuliza, uwe ni mtu mwenye kufuatilia dini yako kwa hali yoyote, bila shaka utaondoka katika nafasi ya ujinga. Lakini ikiwa wewe hutaki lolote, umeridhika na dini yako, elewa kwamba utafanya mambo yako kwa ujinga bila ufahamu wote wa dini, na mwisho wake utaingia kwenye matatizo na utaangamia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuyakose yote haya ya kuwa alimu au mutaalimu, lakini tupate nafasi ya umuhimu sana ya kukaa kusikiliza, lakini pia tuwe ni wepesi wa kuuliza ili tuweze kupata faida yale ambayo yanahusiana na dini yetu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
G Video Production.